Ehe. Jikaze.
Mjomba naja.
Sasa sikiliza. Wapita huku na pita huku. Twenda kutana kwa njomba. Mwendo ni ule ule, hata kijitia kisunzi. Twantoa.
Ah, wewe mjomba kweli usijali.
Eh.
Usijali kabisa, leo tutapata zaidi ya zile.
Sindika nlango.
Umbulo.
Ah, nkombo yule kushomia.
Tena nakwambia lile dude lilitupiga faini refu eh?
Ah, tena pana.
Salala shongozana. Siji nakwambia taenda wapi aguwa mwingine.
Mimi nakwambia hapo ni tuna wakati jana tukashatwa nguvuni.
Washaviongozana wale watu wawili wale. Hapo ni mtu. Wao wakiongozana tena wamuona mjamaa wangu ajifiche hivi nyuma nyuma. Haya wewe ndio ujitie hashuo useme meenda msalimia. Akwambia kushambaka. Wale wana mila gani lakini? Wakisikia kuchuma mali za chuma vile. Mimi nakwambia hapo machoni pangu sababu yao ni madude yale. Yaani nichukia rohoni mwangu. Tena nakwambia jamaa yangu wale sijui wana udongo gani. Na kama serikali jambo hili hawalitizama, watatutia jela sote. Maana wewe kumpata kia kulipa sawa, wewe pata. Wenda vyotunga mawe, wenda vyochezea ardhi kavu. Maana wengine hawana kia kuuza. Mie kashanipata kwenda uza kishamba chetu kilichobakia. Aja mpata mwingine hanakyo, hendifungwa.
Shafu.
Na suala baya kwenye serikali jamaa yangu kuambiwa kumbaka. Huponi, huponi utakufa jela.
Ndugu yangu, nichukulie mzigo wangu nipeleke nyumbani. Napata safari mara moja.
Haya kulikoni? Kasha kubaka.
Mimi namtuma mzigo mara moja tu nipeleke nyumbani mara moja, sijambaka mimi.
Umuongo kushambaka mwizi huyu si ndoto ndogo huyu. Mwezi tuzima hapa na sikujua popo baba wewe. Wewe popo baba. Mimi nilikuwa nikikutafuta kwa hamu. Wewe nilipisha vidole vya ndizi kwa shilingi 80. Leo waja nibaki mjomba wangu. Hapa moja kwa moja kwa sheha. Popo baba wangu wewe.
Ndugu yangu Kidundo, sasa nizalishana. Huyu nimemtuma mzigo mara moja nipelekee nyumbani tu.
Nakuzalilisha? Waje kuzalilishwa wewe? Mtoto huyu nguvu zangu shanga waniharibia nguvu zangu shanga sema nakuzalilisha. Kwa sheha. Kwa sheha.